Maalum ambayo tumekuandalia siku hii ya Jumamosi. Kila uchao watoto kutoka tabaka mbalimbali humu nchini huwa mbioni kuitafuta elimu. Je, unafahamu kuwa wakati watoto wengine wakiwa bado wamo vitandani mwao wamelala ama wamepumzika, kuna baadhi ya watoto huwa njiani wakielekea shuleni, hususan kuanzia saa 11 hadi saa 12, yani alfajiri. Mashinani watoto wengi hutembea umbali wa zaidi ya kilomita 6 ili kufika sehemu za shule zao, tofauti na sehemu za mijini ambapo mara nyingi wao hutumia usafiri wa mabasi ya shule ama hata usafiri wa umma. Hii hapa tathmini ya kamili ya Lofty Matambo ambayo inaonyesha harakati za kutafuta ufunguo wa maisha.
Second class honors, lower division.
Elimu ni ufunguo wa maisha, ila gharama ya kupata ufunguo huo humgharimu mhusika pakubwa. Gharama hiyo huwa tofauti kulingana na mwanafunzi ametoka wapi, ni wanani na anataka nini maishani. Saa 11 asubuhi mtaani Umoja. Kutana na mwanafunzi wa kidato cha kwanza akiwa na baiskeli yake hii. Haogopi giza wala kupishana na magari njiani, kwani alitakalo ni moja tu, elimu bora.
Naamka saa 10, najitayarisha, nasoma kidogo, ikifika saa 11 na nusu natoka. Nafanya hivyo juu huko Kayole ni mbali.
Tuliposonga mbele kidogo, jinsi watu wazima walivyodamka kuwahi vibarua ndivyo wanafunzi hawa walivyovumilia kibaridi cha asubuhi wakisubiri mabasi ya shule zao. Wasiojiweza nao walikuwa kiguu na njia. Binti huyu ni mmoja wa wengi walio tayari kuhatarisha maisha yao jijini Nairobi ili ayafikie malengo yake.
Mi huamka 5, najitayarisha mpaka 6, alafu ndo natoka naenda shule Roy Girls, nafika 6:30.
Hatua ambayo huja na changamoto zake.
Mode of transport kama iko private, kama iko confidential, kama iko nzuri, basi msichana atasikia vema kwenda shuleni.
Tunapoachana na wanafunzi wa Umoja wakianza masomo, mtaa wa mabanda wa Kibera, kutana na Joseph Angote na mamake Priscilla. Na hapa hali duni ya usalama haingewaruhusu kuwa njiani mapema zaidi, ikiwemo wazazi kuelekea vibaruani.
Nilikuwa namsindikiza, lakini wakati nimepata kibarua ndio nikamwachilia sasa aende peke yake juu masaa ya kumpeleka. Enda shule bye. Utakuja kuona Eva kufungulia mlango. Sawa, bye.
Priscilla anapomwaga kifungua mimba wake humwachia Mungu yote, kwani njiani kuna kila aina ya hatari kwa mtoto wa umri huu. Katika safari yake, Joseph hujiunga na hawa rafikize, watoto wenye umri kama yeye, na hukabiliana na dharuba hizi. Uchovu humvizia na kuilegeza kasi, kwani endako ni umbali wa kilomita 1.5. Ndani ya bonde hili ni njia ya gari moshi. Hapa ndipo anapopitia kila asubuhi na jioni peke yake. Sawa na wakati huu, hali ni kinyume katika mtaa wa Lang'ata, mtaa jirani na Kibera kama ulimi na mate, ili hali imeachana kihali kama ardhi na mbingu.
Saa zingine kama wamekosa kukula ndio unaona wanaenda, alafu bila wameenda hivyo, wewe unafikiri wameenda shuleni, kumbe wamekata njia zao.
Wana perform vizuri because watafika on time, watafika kama hawajachoka na wanakuwa focused.
Faith anakiri usalama kwa watoto wake.
Uzuri ya basi, at least kuna mtu mwenye anawaangalia.
Hakuna gari hata moja, wanaendanga tu na miguu ama mimi mwenyewe ninawapeleka.
Mtoto akifika shuleni huwa amechoka. Na unajua kuchoka, ukishachoka hata kama wewe ni mtu mzima huwezi ukasoma.
Jijini Mombasa, wanafunzi wengi wa shule ya upili huienzi mno njia hii ya usafiri wa matatu. Kunao Wanafunzi ambao huwaradhi wachelewe shuleni ili mradi waabiri matatu maalum ili wabebwe bure. Na si hayo tu,
Wewe nyumbani uamke, ujitayarishe, maybe hujapiga pasi, you iron your uniform. Kitambo ki iron your uniform, there's somebody somewhere you are, amekaa amesoma.
na maeneo ya mashinani kama Kajiado, mbali na wanafunzi kwenda mwendo mrefu kila uchao wakitafuta elimu, wanafunzi hapa huhatarisha maisha yao kutokana na tishio la wanyamapori.
Na pande hii ya park imefunguliwa, na kama imefunguliwa wanyama wote wanahama, na sana sana simba, kuna chui.
Lakini kwao hali si hoja, kwani atafutaye hachoki, hata akichoka lazima masomo yaendelee.
Mito yote inafurika, inabidi wanafunzi wakae nyumbani kwa siku moja, mbili, tatu.
Kila uchao sera mbalimbali za elimu hubuniwa kwa nia ya kuimarisha viwango vya elimu, lakini ni dhahiri kuwa baadhi ya sera hizi hazitozaa matunda iwapo mizizi ya changamoto za kielimu katika baadhi ya maeneo humu nchini hazitokabiliwa vilivyo. Iwapo ugavi wa rasilimali utazingatiwa ipasavyo, hasa katika maeneo yote, huenda watoto hawa wakapewa nafasi sawa za kushindana na hata kuweka msingi wa elimu mapema. Lofty Matambo, KTN Leo, katika mtaa wa Kibera, Nairobi.